Na mtazamaji, sheria thabiti zimependekezwa kuundwa ili kukabili ufisadi unaosababisha ubadhirifu wa pesa za umma serikalini. Wakizungumza huko Diani, kaunti ya Kwale, vijana wa bunge la vijana la Afrika Mashariki wamesema mikakati ya kupunguza matumizi mabaya ya bajeti inafaa kutiliwa mkazo ili mgao mkubwa utumike kwenye miradi ya maendeleo. Aidha, vijana wametakiwa kutumia nafasi zao kushinikiza serikali kuwajibika katika usimamizi wa fedha za umma. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Bajeti ya fedha za matumizi na mishahara imetakiwa kupunguzwa na badala yake kuelekezwa kwenye miradi ya maendeleo na mipango mingine muhimu. Wakizungumza kwenye kongamano la bunge la vijana la Afrika Mashariki katika kaunti ya Kwale, viongozi wa bunge hilo wamesema idara za usalama na afya miongoni mwa idara zingine zinafaa kupewa kipaumbele kwa kuwekewa mgao wa kutosha kuhakikisha zinatekeleza majukumu yao kikamilifu.
Policy ambazo tunatengeneza tunaweza kushare within ourselves, within the regions, na tunaweza kuhakikisha ya kwamba part of vijana uongozini pekee inakuwa broad, because vijana uongozini inaweza kuwa katika pande ya capacity building, katika pande ya innovation na katika pande pia ya private sector.
And the main purpose is that of empowering the people who are working in the critical divisions in finance and accounts. Because now where we are as a country, you have heard His Excellency the President has said it, that the money we are getting, 76.8, is going to pay the debts which have accrued for the last 10 years. And the only money we are having for the development is very little. How can we cut expenditure? How can we save the money for the critical areas like the health, like the security, like the roads, and also for the education?
Ufisadi ambao umekuwa kero serikalini ukitakiwa kukabiliwa kwa kuwepo kwa sheria thabiti zinazoweza kufuata msururu wa jinsi fedha za umma zinafujwa.
Like we are here, we want also to find a way. How do we lose the money? And after we get the loophole, we are going now to recommend them to go to the parliament so that they can enact the legislation which also can prevent that. As you have seen now, there are some bills which are already on the floor, like the EACC. And you have seen like an area of the corruption. If you give out the money and the one who is receiving, before it was the one who is giving out is taken to the court. But now the law has been changed that the both who is giving the money and also who is receiving the money, you will also go to the court.
Vijana wakitakiwa kutumia ubunifu wa teknolojia kuendelea kutoa malalamishi na suluhu zinazoshinikiza serikali kuwajibika kwenye usimamizi wa fedha.
Vijana, we are very innovative. Tungetengeneza website, tuseme kila mtu asubmit memorandum. Kama ni this is what we feel tunaweza punguza hii budget, this is what we want the government to do, to be able to do. Kama vile ambavyo tuko hapa tunaweza kudiscuss. It is possible and that is the best way forward. I feel kabla mutoke mfike kwa streets, it's better kwanza uangalie na ukae chini uangalie ni recommendations gapi ambazo unaweza kupatia nchi, ni serikali, ni what do you think can be done at that particular point.
Hii mkutano ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Kenya na haswa kwa sisi viongozi. Mimi huwa nasema ati the youths are not leaders for tomorrow, the youths are leaders for today. Na yale agenda zenye wameweka kipaumbele zinatuguza kama nchi na zinatuguza sisi binafsi kama viongozi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.